Bima umekuwa ni msamiati kwa baadhi ya watu hapa nchini, kwa maana kwamba wengi hawatilii maanani kukata bima kwenye maisha haya yenye heka heka lukuki kama ajali za magari, nyumba kuungua moto, mazao kuharibika shambani au hata afya. Zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania hawana bima ya afya, huku serikali ikiwa na mkakati wa kufikia asilimia hiyo 70 mwaka huu. Na hapa tunaangazia kwa nini uwe na bima.
Naam, karibu tena na tukiangazia umuhimu wa kuwa na bima. Mimi ni Samson Charles, lakini nipo na Abdul Rauf Suleiman ambaye ni mkuu wa masoko rejareja kutoka Jubilee Insurance, na leo atakujuza umuhimu wa kuwa na bima. Karibu sana ndugu yangu Abdul.
Nashukuru, nashukuru.
Tuanze hapo hapo. Kwa nini kuna umuhimu wa mtu wa kuwa na bima? Why?
Labda kwanza nianze kukupa tafsiri ya bima. Unajua bima ni kinga, sawa?
Naam.
Kinga dhidi ya nini? Kinga dhidi ya majanga yote yatakayoleta athari ya pesa, sawa? Hiyo ni maana ya bima.
Okay, naam.
Sasa umuhimu wa bima unakuja vipi? Bima, kitendo cha wewe kuwa na bima unakuwa na kinachoitwa financial security. Ni ile financial security kwa Kiswahili tunasema ni ulinzi wa kifedha, sawa?
Wa kifedha. Naam.
Kwa sababu ikatokea umepata ajali ya gari, maanake kama utakuwa na bima, bima watasaidia kukurudishia gari lako. Ulikuwa una nyumba ikaungua moto, bima itakusaidia kufanya nini?
Ku replace.
Itakusaidia kutengeneza nyumba yako, sawa? Ikatokea umeugua, bima itakusaidia kama ni kesi ya afya, itakusaidia wewe kupata matibabu bila kuhangaika, sawa?
Naam.
Sasa huo ni umuhimu wa kwanza ambao ni financial security. Na pia bima kama bima, kuna bima ambazo ni za lazima kwa nchini kwetu hapa Tanzania. Ukizungumzia unapomiliki chombo cha moto kinachoingia barabarani, ni lazima kuwa na bima. Kwa maana ni lazima kwanza bima kama bima kwa hapa Tanzania kwetu, unapomiliki chombo cha moto uwe nayo, yeah.
Ni la kabisa. Haya, sawa.
Na kitu chengine, kitendo cha wewe kuwa na bima kinakupa peace of mind, sawa? Peace of mind ni amani ya moyo, amani unakaa lakini unakuwa na amani, sawa?
Kwamba hata ikiungua, hata ikitokea ajali.
Hata ikiungua, haimaanishi kwamba kukata bima ndio uwe mzembe, hapana, lakini nakuwa na security, umenipate?
Hapana. Ndio.
Naendesha gari ya milioni 8, milioni 10, milioni 20, lakini ikitokea nimepata bima nitaumia, sawa? Lakini mwisho wa siku nitalipwa. Imagine unapata ajali, gari inaumia, huna pa kukimbilia, inabidi uanze tena ku raise fund from down.
Kabisa.
Yes.
Kuna bima za aina nyingi, tukiachana na zile za kisheria ambazo mtu analazimika kwa sababu ni sheria, anaogopa labda atakamatwa barabarani na traffic. Lakini ule umuhimu kabisa ni bima ipi ni ya muhimu sana ambayo tunatakiwa kuwa nayo?
Ukizungumzia swala la bima, bima kama nilivyokuambia by the way ni kinga, sawa? Sasa kinga dhidi ya nini? Kinga dhidi ya kila kitu, kinga dhidi ya maisha yetu, activities zote tunazozifanya. Ukimwangalia mtu binafsi, mfanyabiashara mdogo, makampuni, kila eneo lina haja ya kuwa na bima. Tukija kumzungumzia mfano mimi kama mtu binafsi, sawa?
Naam.
Sina kazi, sawa? Sina majukumu, lakini lazima niwe na bima ya afya. Ikatokea nimeumwa, niweze kwenda hospitalini kutibiwa. Nina familia, sawa? Nina watoto wawili, nina watoto watatu, nina mke. Mimi ni baba ambaye nategemewa kwenye familia, sawa? Lazima niwe na bima ya maisha. Ikatokea nimefariki, and then familia yangu itaweza kubaki katika hali ambayo ni salama. Tunaona mifano mingi katika jamii yetu kwamba inatokea muhusika mkuu wa familia anafariki. Tulitegemea kwamba mama ndo atakuwa msimamizi wa familia, lakini mambo yanaenda vice versa.
Sivyo.
Unakuta wanafamilia wanakuja kuingilia, mambo mengi yanakuja kuibuka. Lakini unapokuwa na bima ya maisha, warithi ni nani? Ni wale beneficiary ambao ni mke pamoja na watoto.
No, okay.
Kwa hiyo ukirudi kuzungumzia bima ipi ni ya muhimu, ukija kwa mtu mmoja, ukija kwa mfanyabiashara, kwa kampuni, bima zote zina umuhimu. Huwezi kuendesha kampuni bila kuwa na nini? Bila kuwa na bima.
Na bima.
Kwa sababu kampuni maana yake nini? Umefanya investment, financial investment, investment ambazo ni kubwa. Huwezi kuendesha biashara yote bila kuwa na bima. Sawa?
Naam.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo, let's say ni mkulima. Sawa? Nalima shambani. Majanga ya shambani si unayajua?
Kabisa.
Kuna wadudu, kuna kesi za moto, kuna kesi za hali ya hewa, mvua nyingi, ukame.
Hali ya hewa.
Kwa hiyo unaona bima ukiangalia katika level zote, sio mtu binafsi, mfanyabiashara mkubwa wala mdogo, bima zote zina umuhimu.
Na tuna Watanzania 1% pekee ambao ndio wana bima. Kwa nini watu hawana bima kwa asilimia kubwa unavyohisi?
Kwa mawazo yangu, sawa, research zimefanyika nyingi, sawa. Nitakupa dondoo chache tu katika research ambazo nimezipitia. Cha kwanza, sio Afrika, East Africa, ukirudi hapa kwetu Tanzania, cha kwanza elimu ni ndogo. Nikisema elimu ndogo, nazungumzia sisi watoaji wa elimu ya bima hatujafika katika jamii.
Kwa maana ukikuta elimu ya bima iko mijini, sawa, hasa katika hii miji mikubwa, kuanzia Dar, Mwanza, Arusha, mijini, mikoani, mijini, elimu ya bima ipo. Lakini ukiangalia upande wa vijijini ambapo kuna raia wengi, elimu ya bima bado haijafika. Sawa?
Naam.
Sasa hiyo ni jukumu la elimu ambayo sisi tunao kampuni ya bima kuwafikishia wananchi. Na ukiangalia katika upande wa elimu hiyo hiyo, tuna wananchi wengi ambao hawana elimu, kwa kumaanisha hawa ni wananchi kwamba ambao hawajasoma. Umenipata?
Okay.
So hawana hata idea nini maana bima. Na kuna watu ambao wamebahatika kupata elimu ya bima lakini wana kitu kinachoitwa mindset. Unajua mindset ni nini?
Mtazamo.
Mtazamo. Najua kwamba bima ipo, bima ni ya lazima, namiliki gari ya milioni 20, ikipata ajali invoice imekuja kutoka garage natakiwa nitoe milioni 4, mimi mwenyewe nitaumia. Bima yake shilingi ngapi? 295,000, 300,000. Namiliki gari ya milioni 20 lakini silipii bima. Sasa huyo tunamuita ni mindset. Elimu anayo, umenipata? Pesa anayo, ila mtazamo wake haumconvince, haumshawishi mimi nichukue bima.
Mtazamo. Shida. Sasa pale Jubilee Insurance kuna bima nyingi sana, lakini kwa kuwa watu wengi sana wanamiliki magari binafsi, hebu waonjeshe hiki ambacho kinapatikana pale Jubilee Insurance kwa sasa, muda huu ambao tunazungumza nawe.
Sawa sawa, swali zuri. Jubilee kama Jubilee Insurance kwa sasa hivi mwaka 2020 tumeanzisha faida za ziada kwa wateja wa bima kubwa za magari binafsi. Sawa?
Naam.
Ukija Jubilee sasa hivi kuna faida ambazo utapewa. Ya kwanza, ikatokea mteja wetu amepata ajali, kwa kumaanisha kwamba amepata ajali ya gari ambayo let's say kama ni usiku au ni mchana, itategemea na sehemu yoyote. Sasa hivi Jubilee tumeingia mikataba na hawa wanaitwa Breakdown, watakusaidia kuvuta gari lako kwa wakati wote pindi utapopata ajali bure.
Bure.
Tumeanza na Dar es Salaam, sitaki kujipa commitment ya nchi nzima.
Sasa.
Tumeanza na Dar es Salaam, sawa.
Naam, naam.
Kwa faida ya pili, Jubilee kama Jubilee sisi ni wafanyabiashara, kazi yetu kutoa kinga kwa jamii. Tunajua hali ya uchumi ambayo tunayo sasa hivi. Watu wengi kuna wale ambao wanatamani kukata bima lakini hawana pesa. Sasa hivi Jubilee pia ukifika katika ofisi zetu tutakusaidia kupata mkopo wa bima. Sawa, natamani kukatia bima kubwa ya gari langu lakini sina pesa. Ila Jubilee kama Jubilee sasa hivi tumeweka arrangement ya kumsaidia huyu mteja wetu aweze kupata mkopo wa bima. Sawa?
Naam.
Na kupitia hizi faida za ziada utakapoweza kununua hii bima kubwa binafsi ya gari, tumeingia mikataba na makampuni zaidi ya 65. Sawa? Ukienda huko utapata punguzo la asilimia kuanzia 5 mpaka 20. Kuna baadhi ya hoteli tushasaini nao mikataba. Ukifika utaponunua hii bima tunakupa kadi inaitwa privilege card. Sawa? Mfano wake nahisi nimebeba hapa.
Okay.
Yeah, hii kama hii.
Aha.
Sawa? Hiyo ni privilege card, sawa?
Aha.
Ambayo utapokuja kununua bima kubwa ya gari binafsi tunakupa hii kadi. Hii kadi itakuwezesha kwenda maeneo mbalimbali. Kuna hoteli, kuna migahawa, kuna maduka makubwa ya nguo, kuna supermarket, maeneo mbalimbali.
Okay.
Hayo maeneo ukienda ukiwa na hii kadi utapata punguzo la kuanzia asilimia 5 mpaka 20, sawa?
Okay.
Ya, ukiacha na hivyo pia kuna maeneo kama gym. Kuna baadhi ya gym ukifika unapata punguzo la bei kuanzia asilimia 5 mpaka 20. Kuna maeneo ya kuosha magari utapata asilimia 5 mpaka 20, umenipata eh? Na faida nyingine ambayo sisi kama Jubilee tumeitoa katika hii bima kubwa ni kwamba kuna punguzo la asilimia 5, sawa, kuna punguzo la asilimia 5 kwa mteja mwenye gari ambayo ina kitu kinachoitwa tracking device, kwa Kiswahili kingamuzi. Sawa, utapokuwa na kile kidude au utakuwa na hicho kifaa kwenye gari yako, tunakupa punguzo la asilimia 5 la malipo ya bima. Unanipata eh? Bila kumsahau dereva wakati wa ajali, katokea dereva amepata ajali, sawa? Kama ni usiku, kama ni mchana, sisi tutaweza kumrudishia gharama za matibabu pindi atakapolazwa.
Naam.
Yes.
Si mchezo, si mchezo ndugu yangu Abdul.
Yeah.
Na mtu ambaye anahitaji haya yote anaweza akapiga simu zipi, akapataje?
Namba zetu by the way tuna namba za bure. Sawa, hatujaweka namba ambayo mteja wetu itabidi alipie. Hapana, namba zetu sisi ni za bure ambao ni 0800 780 066. Narudia 0800 780 066. Ofisi zetu au makao makuu yetu yapo Amani Place opposite na Serena, ghorofa ya 6. Ukija utaikuta ofisi yetu ya Jubilee Insurance, utaweza kupata hizi huduma. Au la, tunafanya kazi na watu wanaitwa mawakala ambao ni maagent pamoja na madalali ambao ni mabroker.
Kama utakutana na wakala ambaye anafanya kazi na Jubilee, mwambie nataka kukatia bima kubwa ya gari langu binafsi, najua kuna faida za ziada, tafadhali nipatie.
Sawa.
Yes.
Si mchezo ndugu yangu Abdul. Basi watu watamiminika bana Jubilee Insurance na kula mafaida hayo kede kede.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Na huduma ambayo mimi imenivutia ni ya kufanyia service gari kwenye zile gereji ambazo mmechagua hapa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, ni kweli. Ipo hiyo miongoni mwa faida ambazo tumezitoa, ni kweli nilisahau hiyo pointi. Ni kwamba inafika kipindi gari ushatumia lakini unataka ukafanye service. Tulichokifanya, kuna gereji kubwa ambazo sasa hivi tupo katika mchakato wa kuingia nazo kwenye mikataba. Sasa hivi tayari, ila bado tunaingia nazo nyingi. Ikatokea imefika kipindi gari yako unataka kuifanyia service. Utapofika katika gereji hiyo ambayo tumeichagua, ile labor charges Jubilee tutalipa.
Mtalipa.
Yes.
Bwana, si mchezo kutoka Jubilee Insurance ambao unaweza ukawapata, kumbuka kupitia simu namba 0800 780 066. Ukipiga hizo namba muda huu bwana, utaongea na watumishi wao ambao wako pale saa 24 kwa ajili ya kukuhudumia na kupata faida kede kede. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka bana, bima ndio habari ya mjini kwa sasa. Kata bima bana, asikwambie mtu kukaa bila bima ni inakuwa sio kihivyo. Basi ni kwa nguvu za Mungu, tukutane tena siku ya kesho.